Guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Leo hii nawaletea habari mpya kabisa. ALIYAAH anajiita mke wa Diamond, mke wa Naseeb Abdul. Wakati sisi wote tunajua kama Zuchu ndio mke wa Naseeb Abdul ama mke mtarajiwa wa Naseeb Abdul. Sasa hii imekaaje jamani? Itakuwaje sasa? Kutokana na video hii aliyoposti ALIYAAH kujiita yeye ni mke wa Naseeb, imesababisha Zuchu kufuta picha zote za Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hata ukiingia sasa hivi Instagram utakuta Zuchu kafuta picha zake za Diamond zote. Hii ni vita kubwa sana na sijui nani atashinda jamani. ALIYAAH, vipi unatuharibia mambo yetu na sisi tunajua Zuchu ndo mwenyewe. Na ALIYAAH hatujamuona siku nyingi akiwa kazini, inasemekana ana ujauzito wa Diamond, kwa hiyo alipewa likizo ya muda. Sasa sijui itakuwaje hii kitu jamani. Zuchu ameandika ujumbe huu kwenye ukurasa wake wa Snapchat: "Don't tag me in his bullshit. I'm single from now going forward. Thank you." Na akaeka posti nyingine ikionyesha kuwa yuko single, akaandika single kwa maana kwamba yuko single, hana mahusiano kwa sasa na hataki mahusiano. Yaani penzi lilikuwa zuri, penzi lilikuwa la moto, sijui nataka ingia kijini gani. Hebu angalia vizuri hii video.
She was asking me, "Do you bring the other one as well?" I said, I bet he forgot about it.
I forgot how you forgot it in English.
No. I even forgot. I forgot to tell you about it.
Do you know what it is? I remembered like we were in such a rush.
Thank you. I love it.
Olewa?
Hapana.
Una watoto?
Hapana.
Una mpango wa kuolewa?
Ndio.
Una mtu?
Ndio.
Ndio ambaye atakuja atakuoa?
Hapana.
Sio huyo. Kwa hiyo ina maana huyu unamchezea tu.
Ndio. Ndio.
Ngoja kwanza. Huyu kijana uliye naye unamchezea tu.
Ndio.
Mwenyewe anajua?
Hapana.
Hajui kama unamchezea?
Hapana.
Lakini akiona hii atajua.
Ndio.
Na hauna tatizo.
Hapana.
Inawauma, eh? Mnavyopostiwa, mnavyopendwa, mnavyoletewa zawadi. Hey, inakuuma eh? Twende mwambie.
Madada zangu mnaojifanya mnanipenda, eti mnanifia. Yaani nyinyi mnajifanya nyinyi hakuwahi mtu yote kunipenda dunia hii kuliko nyinyi. Yaani nyinyi mnanipenda mimi kuliko anavyonipenda Latifa, kuliko anavyonipenda Mama Nasibu. Nauliza, mngenikuta kwenye hali hii mngenipenda? Nauliza, laiti kama mngenikuta nipo kwenye hali hii unaoniona hapa sasa, mngenipenda na kuongea maneno hayo? Wanaume, tafuteni hela ndugu zangu. Sio hivyo, kwa naona kijuso mbaya. Sema una Samboi. Tukishaachana ndugu yangu, kia mtu ni mtu wa njia. Sinaga masuala ya ung'ang'anizi. Sinaga kwa sababu mimi najua kabisa. Yaani mimi ni mtu ambaye pia ukinizingua na kuzingua.
Yeah.
Liti liti. Yaani kwa hivyo, mimi ni mtu ambaye ndugu yangu natongozwa kila dakika. Napendwa, nafatwa kijana young Mnyamwezi mavazi begi kama unavyoniona. Alafu sijamalizia na hela.
Pointi tatu za kutosha.
Wanasema Zanzibar hatoki fala. Oh baby, ni wa pwani mzawa wa Unguja. Oh baby, penzi laini sitoibuja.
Yani na moyo nimeshaweka kwake nanga, wanajisumbua kukesha kwa waganga.
Bwana bado na presha stawashuka na kupanda tena deka weshaukwa bibi tamba.
Unanipenda mimi, unanitaka pia, unaniamini, unaniridhia. Morogoro, give it up to Zuchu. Mtoto mzuri anawakilisha vizuri Zanzibar, anawakilisha vizuri WCB Wasafi, na tunampenda kweli kweli. Binafsi nampenda kweli kweli. Yeah.
Thank you so much guys for watching. Usisahau kusubscribe, kulike and comment. Bye.
Bye.